This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kushare something that God has put in my heart, the secret of the secret place, siri ya mahali pasiri. Hallelujah. Zaburi 91 tunatangulia hapo ambapo inasema whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I trust. Bwana asifiwe sana. Yeyote yule ambaye anakaa katika uvuli wa mwenye enzi, haleluya, hapo atapata pumziko katika uvuli wa mwenye enzi. Bwana asifiwe sana. Zaburi 91 ni ya baraka ya kila mmoja wetu aliye hapa. Dunia hii ambayo tunaishi, wa ndugu na wadada, hata kwa wale ambao hawako hapa kwa maombi, sababu najua hata kuna wengine wanaombea manyumbani na hata wengine ni Wakristo lakini hawaombi. Lakini nataka kusema kwamba hakuna mtu kwa njia moja ama nyingine hajakimbizwa na mapepo na shetani kwa njia fulani, na hakuna mtu hajafika hii situation ambayo anasikia kwamba amechoka na ni kama maisha hayana utamu na ni kama atavunjika moyo na ni kama anataka atoke katika hii dunia, lakini sababu wakati haujafika hautoki katika dunia. Wandugu na wadada, nataka kusema watu wengine huingia katika maombi, wanakuja kama hapa mahali nyumba ya maombi Mizpah House of Prayer, wakiwa wamechoka, sababu kule wamepitishwa katika jangwa na yule mwovu shetani, mambo yao yameharibiwa, hakuna mahali ambapo ni pa usalama katika maisha yao. Amejaribu lile, amejaribu lile, nyumba yake imeharibika, watoto something is happening bed kwa watoto, biashara something is happening. Unakuta kwamba dunia ambayo tunaishi watu wengi wako katika mbio za kukimbishwa na huyu mwovu shetani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuna mahali pa kujificha, pahali pa siri pa yeye aliye juu. Haleluya. Tuna mahali pa kujificha, na ndiposa tumekuja hapa maombi, wa ndugu na wadada. Hapa ni mahali pa kujificha katika uvuli wa mwenye enzi. Hapa ni pahali pa kujificha katika uvuli wa mwenye enzi. Kama ulikuja kujaribu, nataka kukupea confidence ya kwamba umefika mahali pa kupumzika. Tulia, pumzika. Mungu yuko mkono wa kuume, Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akikuombea. That means unaweza kuwa hapa umekimbizwa, umeingia hapa umechoka, hata maombi hauombi. Mwingine alikuja akaniambia, unajua mimi pastor, nimekaukiwa sana. Nikamwambia hujakaukiwa, sababu Yesu hajakaukiwa juu mbinguni. Wewe ni mwanadamu, unaweza kosa nguvu. Wewe ni mwanadamu, unaweza kosa kupumua. Wewe unaweza kuwa mambo ni mazito kwako, lakini kumbuka kuna mmoja alisema, njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito, nitawapumzisha. Biblia inasema ilikuwa ni siku ya mkutano mkubwa. Yesu akasimama katikati ya wengi, akasema njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito. Wandugu na wadada, kama wewe ni mmoja umebeba mizigo, pumzika. Umefika mahali pa kupumzika. Oh, hallelujah. Kama unaamini hiyo, inua mkono wako, sema asante Bwana kwa sababu ya upumzisho wako. Nimefika mahali pa raha ya kupumzika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wandugu na wadada, tunaamini ya kwamba tumefika mahali pa kupumzika, mahali ambapo tuna yule anatubebea mizigo yetu. Lakini zaidi ya hayo, hapa ni mahali pana siri zake. Unaweza kufika hapa na ukose kuelewa, ukose kubenefit na siri hizi za Mungu. Wandugu na wadada, katika Biblia tunaona watu wengi ambao waligundua siri ya kukaa chini ya uvuli wa mwenye enzi. Mmoja aliitwa Danieli, ambapo maombi yalifungwa, walitishwa na kuwekwa katika tundu la simba, walitishwa katika tanuru ya moto. Lakini katika chapter ya 6 Danieli walipoweka sahihi ya kwamba hakuna mtu ataomba Mungu mwingine, sasa Biblia inasema kwamba mstari wa 10, naye Danieli Alipojua ndio maandiko yameandikwa, akaenda nyumbani. Na pale nyumba yake ya juu. Haleluya, mtu anisaidia kwa kusema nyumba ya juu. Nyumba ya juu, juu ya juu ya yote, lazima uwe na mahali pako. Na hiyo ni siri moja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mahali hapa pa uvuli wa Bwana ni mahali ambapo ni pa juu ya yote. Yaani ni kusema ya kwamba hakuna mtu anaweza kukufikia. Physically panaweza kosa kuonekana, lakini ukizoea kwenda nyumba ya juu, haleluya, adui hawezi kukuguza. Miji mikubwa kutoka zamani ilijengwa kama vile unaona Fort Jesus imejengwa pale Mombasa, ilikuwa ni ngome, nyumba ya nguvu, mahali watu wanaweza kimbilia na wajifiche. Miji mikubwa ilikuwa inajengwa inawekwa ukuta, lakini itakuwa na nyumba zinaitwa ngome. Zilikuwa zikiwa juu, na jina lingine zinaweza itwa watch tower. Zilikuwa nyumba za juu, ni pahali pa kukimbilia usalama. Hapo ni mahali adui hawezi kukufikia. Daniel akaenda katika nyumba yake, na Biblia inasema ya kwamba akafungua milango na madirisha kuelekea Jerusalem, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akaomba, akashukuru Mungu kama vile ilikuwa ukawaida ama desturi yake. Huyu ni mtu mmoja ambaye tunaona alijua kujificha katika uvuli wa mwenye enzi. Praise the name of the Lord. Sa ile mambo yalikuwa mazito na mabaya na matisho, alijua mahali pa kujificha ni katika mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa naona maisha ya Danieli, hata kama walimshika wakamweka katika tundu la simba, kile tunaona ni ya kwamba Danieli hata akiwa ndani ya tundu la simba alikuwa safe. Uvuli wa mwenye enzi ulikuwa unamlinda. Sasa Zaburi 23 tunasema kwamba hata tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Si ya kwamba hatutapita, hapana. Hata kama tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, sababu hata hapo kuna siri ya Mungu vile yeye udeal na that situation. Every situation Mungu ana siri yake ya kudeal na hiyo situation. Kwa Danieli alifunga midomo masimba. Haleluya. Kwa Shadrach, Meshach na Abednego, watu wengine walikuwa wamejua siri ya kujificha katika uvuli wa mwenye enzi. Hawa nao Mungu akaziba moto nguvu, akanyima moto nguvu. Akanyima moto nguvu. Ulikuwa unawaka na ukaongezwa mara 7, lakini haikukuwa na nguvu ya kuchoma wale ambao wako chini ya uvuli wa mwenye enzi. Hata wewe nakutangazia katika jina la Yesu, unaweza pitia kwenye maji mengi, unaweza pitia kwenye moto, unaweza pitia katika gharika, lakini haitakudhuru sababu uko chini ya uvuli wa mwenye enzi. Hapa katika maombi ni kujiingiza katika uvuli ambao moto wa tanuru hauwezi kuchoma, hata midomo ya simba haiwezi kukukula. Wandugu na wadada, Musa alitembeza watu chini ya wingu, chini ya uvuli. Biblia inasema mchana walifunikwa na uvuli, usiku na wingu, na usiku hiyo wingu likawa moto. Walitembea katika huo moto, walitembea katika hiyo kivuli. Hapo ni katika uvuli wa mwenye enzi. Haleluya. Walipotembea hapo, ndugu na wadada, Firauni na askari wake hawangeweza kuwafikia. Waliwaona ndio hawa. Farasi zilijaribu kwenda lakini hazikuwafikia. Hawako mbali lakini hawezi kuwafikia. Hata wewe usiogope ukiona mafarasi ya mapepo ina gallop somewhere, haiwezi kukufikia. Ndio watarukaruka, moto wao utakuwako, lakini utapitia ndani ya huo moto, utapitia katika jangwa. Na Biblia inasema Mungu katika jangwa akawapea chakula. Wandugu na wadada, Biblia inasema wakapitia katika jangwa, Mungu akawapea nguo. Leo ninakutangazia wewe ulio katika uvuli wa mwenye enzi ya kwamba jangwa yako haitakudhuru in the mighty name of Jesus. Mambo unayotembelea mangumu, mambo ya uchungu ni jangwa yako. Mambo ambayo yanakusumbua ni jangwa yako. Mambo ambayo yanakufinya ni jangwa yako. Mambo ambayo ni ya kifamilia ni jangwa yako. Leo katika jina la Yesu natangaza, sababu uko chini ya uvuli wa mwenye enzi, in the mighty name of Jesus.
Atakufunika na bawa lake. Utaona 10,000 wakianguka upande wa kulia, 10,000 upande wa kushoto. Biblia inasema Zaburi 91, atakutumia malaika watakuwekea mikono ili ukijikwaa usije ukaumia. Leo katika jina la Yesu unaweza jikwaa katika safari, unaweza enda kama utaanguka, lakini hautaumia kwa sababu uko chini ya mikono ya mwenye enzi, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Niliwaambia leo ni siku ya miracle. Miracle has begun to happen. Your jangwa already imeanza kubabaika, imeanza kutoweka. Oh, masimba yameanza kujua hatuna kitu ya kukula hapa, watakaa njaa. In the mighty name of Jesus, moto unakuwa frustrated, unawekwa nguvu mara 7 lakini hauwezi kukuchoma. Leo nakutangazia ushindi wako, nakutangazia ushindi wako in Jesus name. Hallelujah. Wandugu na wadada, tunapoingia katika season ya maombi na tunapoingia katika saumu, ni kujileta, tunajileta na kuingia katika uvuli, katika uvuli wa mwenye enzi. Na Biblia imetuambia vizuri hapa, tumesoma ya kwamba yeyote yule ambaye anaingia katika uvuli wa mwenye enzi atakaa katika kivuli cha mwenye enzi. You can never go to this sort of prayer and miss protection. You can never. Daniel was protected. Shadrach, Meshach and Abednego were protected. Tunaona maisha ya Yesu, wa ndugu na wadada, ilikuwa ni maisha ya kuingia katika uvuli wa mwenye enzi. Biblia inasema katika Marko 1:35, now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. Akaomba, akatoka kwa nyumba, akaenda mahali hakuna mtu. Haleluya. Akaingia katika uvuli wa mwenye enzi. Luka 6:12. Now it came to pass in those days that he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer to God. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni akaenda akaingia katika uvuli. Maombi ni njia moja ya kutuingiza katika uvuli wa mwenye enzi. Praise the name of the Lord. Kanisa la mitume, Biblia inasema ya kwamba waliishi katika Matendo ya Mitume 2:42, waliishi katika mafunzo ya kimitume, katika ushirika huo, katika kumega mkate na katika maombi. Ndipo tunaona kanisa la kwanza lilipitia ushindi mkubwa sana. Haleluya. Walijaribu kushika Petro, wakakaa na kifunguo, wakaweka askari gang 4, lakini haikuzuia malaika wa Mungu amtoe, sababu already walifikiria kwamba Petro yuko chini ya nguvu zao, lakini Petro alikuwa chini ya nguvu za mwenye enzi. Haleluya. Kufuri zao zilikuwa subject to the power from above. Pingu zao zilikuwa subject from the power from above. When God sent a messenger, hizo kufuri zao zikawa hata hazitaki kifunguo, hata milango yao haitaki kufunguliwa, inajifungua yenyewe. Sasa walikuwa wamefikiria hawa ndio wenyewe, kumbe kulikuwa na mwenyewe, sababu Petro alikuwa ni mtu wa kukaa chini ya uvuli. Wanafikiria ati seli yao ndio ina nguvu, lakini Petro ako juu ya uvuli wa mwenye enzi. Haleluya. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, nalo kanisa lilikuwa linaomba. Unaona, kanisa lilikuwa nalo limeingia. Sasa hapa kuna ushirika wa Petro na kanisa na mbingu. Haleluya. Herode alikuwa very secure na gereza yake. Herode alikuwa very confident na group kubwa ya maaskari wake wenye silaha, lakini hawakujua kanisa, haleluya, liko chini ya ulinzi ya mwenye enzi. Haleluya. Gereza ilikuwako na maaskari walikuwako, lakini Petro akatoka polepole, akatolewa na malaika. Usijali pale uliko. Yes, hata kama uone milango haifunguki, hauta remain up forever. Hapana, hapo katika uvuli wa mwenye enzi kuna ukombozi.
Kuna ukombozi wa Bwana. Haleluya. Utaona wakianguka, utaona wakipotea, utaona wakiaibishwa. Praise the name of the Lord. Utaona ukiokolewa kutokana na mtego wa mwindaji. Utaona ukikombolewa, ukifunikwa na mabawa ya mwenye enzi, inakupea protection. Hallelujah. Hautaogopa yale yanakuja usiku ama yale yanakuja mchana. Hautaogopa tauni inayoruka hata wakati wa usiku ama wa mchana. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. Utaona wengine wakiharibika, utaona wengine wakianguka, lakini we hautaanguka. Hallelujah, hallelujah. Mstari wa 14 inasema, because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledges my name. He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. God commits. Another secret of the secret place is about God's commitment towards our safety. Wandugu na wadada, Mungu ameshajicommit kutulinda sisi. Usijali. Hata ukiona wengine wakianguka, wewe si wa kuanguka. Hata ukiona mambo yao yakiwachwa nyuma, yako haitawachwa nyuma. You see, Biblia haisemi ati tutaondolewa twende. Hapana, tutawaona 10,000 wakianguka. Si ndio Biblia imesema? Amen. Hallelujah. Tuko hii dunia, lakini hatutembeagi chini ya uvuli mmoja. Hawa wana uvuli wao na sisi tuna uvuli wetu. Hawawezi kuelewa, wanaona kama tuko pamoja. Walifikiria ya kwamba hawa ndio wana kifunguo ya cell wakati wa Petro. Hawakujua kuna mwingine ambaye ana master key ya milango yao yote. Hawakujua Petro ni wa upande wa huyo. Hata we ukombozi wako maadui hawatajua. Whatever umekuja kuomba na kuambia katika jina la Yesu, Mungu ana njia yake ya kukukomboa. Mungu ana siri yake vile ambavyo atakuendesha mpaka aone umetokea. Hawakujua pale Petro ametokea, lakini alitokea mlango wao, lakini hawakuona akitoka. Can you get this? Oh, hallelujah. Thank you for that. Amen. Lakini haitoshi mbinguni Bwana. Look here. Milango ni yao, kufuri ni yao. Na Petro anaonekana hana kifunguo, lakini mwenye enzi ambaye anamfunika na uvuli wake, yeye ni mkombozi wa wale wote wamuitao. Si ndio Biblia inasema hapa? Hallelujah. Wale wote wamuitao, he will call upon me, you will call upon God, and God will answer you. He shall be with you in trouble. He shall deliver you. And not only that, he shall honor you. Katikati ya hizi shida, you shall be honored. Hallelujah. I think niko ya tatu ama ya nne, secrets of the sacred place. Ni vile Mungu hawishi ni Kikuyu inasema ateithagia andũ ake. Yaani vile Mungu huheshimisha watu wake. Now look at this Petro. Kesho watu waliheshimu Petro namna gani? Hata Herode alitetemeka namna gani na Mungu wa hii watu? Alitetemeka, aliwachwa na kifungo yake, aliwachwa kama mjinga. Watu waliheshimu Mungu wa nani? Wa Petro. Haleluya. Ukombozi Bwana anakuletea utakuheshimia, utakuheshimisha, utakuheshimisha, utakuheshimisha. Ambaye anakaa katika uvuli wa mwenye enzi anapata heshima, sababu miujiza yake si ya kawaida, mienendo yake si ya kawaida. Inua mkono wako katika jina la Yesu, nasema Bwana akuheshimishe kwa miujiza atakayotenda katika maisha yako. Mungu wangu akuheshimishe kwa miujiza atakayotenda. Atakuokoa katika maeneo ya utelezi, atakutoa kwenye mashimbo, Atakutoa kwenye moto. In the mighty name of Jesus. Watu watashangaa, watu watastuka, huyu ametoka namna gani, huyu ameenda namna gani? Lakini wandugu na wadada wataheshimu Mungu wako. In the name of Jesus. Inua mikono yako kama unaweza, simama kama unaweza, kama njia ya kuheshimu Bwana. Anakuheshimisha katika njia za shida, anakuheshimisha katika majaribu, anakuheshimisha kwa vile atakavyokuokoa, kwa vile ataleta ukombozi na njia isiyo ya kawaida, ataleta ukombozi na njia isiyo ya kawaida. Leo ninanenea mapepo yaliyoleta mashida na taabu katika maisha yako, na naambia ya kwamba mtaaibika wakati Bwana anaheshimisha watu wake. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Heri ambaye anaishi katika uvuli wa mwenye enzi. Leo natangaza in the name of Jesus, katika uvuli kuna heshima za Bwana. Katika uvuli wa Bwana kuna ukombozi wa Bwana. In the name of Jesus. Rapakarabo. Just thank God somebody somewhere. Just thank God in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rapakaraba. Ona ushindi wako. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Wacha tumuinue Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tunainua jina lako Bwana kwa ushindi wako na heshima zako. Hallelujah. Wacha tumshangilie kwa Bwana kwa ushindi wako, kwa ushindi wako, kwa ushindi wako, kwa ushindi wako. Wandugu na wadada, mfalme akasema katika nchi hii hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Mfalme akasema katika nchi hii hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa mateso yako Bwana anakuheshimisha. Kwa shida zako Bwana anakuheshimisha. Kwa majaribu yako Bwana anakuheshimisha. In the mighty name of Jesus, unainuliwa, unainuliwa. The secret of the sacred place. Ni vile Bwana anainua watu wake, anawaheshimisha. Saa ile wamepangiwa mabaya, anawaheshimisha. I'm so excited, man, guys. I'm so excited. I'm so excited. What they thought of evil, Mungu alikuwa amepanga mambo mazuri. Inaitagwa the secret of the sacred place. Hallelujah. Waliposema hakuna maombi, Danieli akaingia sacred place. Hallelujah. Akaomba. Walipomshika Petro, kanisa likaingia the sacred place. Likaomba, likachomolewa makuu ya Bwana. Hallelujah. Leo ni siku ya muujiza wako like never before. Leo ni siku ya muujiza wako. Neno hili lina uhai. Tunasema juu ya Mungu aliye uhai, Mungu ambaye hawezi kutuaibisha. Mungu hatakuaibisha, hataaibisha nyumba yako, hataaibisha watoto wako. Leo katika jina la Yesu, kupitia mateso unayopitia, heshimika, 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 heshimika. Rapakarabo repelebe shalaba shekaraba. Mstari wa 12 nasema Mungu atatuma malaika watakushikilia. Hallelujah. Watakushikilia, watakuinua, hautajikwaa. Mstari wa 13 nasema utakanyanga nge na njoka, utakanyanga mapepo kwa sababu anakupenda. Tukae chini few minutes. May the Lord bless you, bless you, bless you, bless you. Praise the name of the Lord. Siri, siri, hallelujah.
The secret of the secret place, siri ya mahali pa siri. Hapo wandugu na wadada, si watu wote wana benefit. Hapana, si watu wote wana benefit. Ni wale tu wamechagua kudwell in the sacred place. Hawa ndio ambao huona miujiza ya Bwana. Wale ambao imani yao imepita ya Farisayo, wanamwamini Mungu kwa mambo makubwa. Hallelujah. Hawa ni watu wale ambao, wandugu na wadada, wameharibu mawazo ya kiwanadamu, fikira za mwanadamu, wanainua tegemeo lao kwa Yesu peke yake. Whatever happens, kama Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia mfalme, hata asipokuja kutuokoa bado tumekata kauli, hatutainamilia. Those are the people. Lazima kuwe ni watu wale ambao wamekata kauli kufuatana na Yesu, wamekata kauli kumtumikia Yesu. Hawa watu tunazungumza Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, Yesu, mitume. Hawa ni watu ambao in the first place walikuwa wamekata kauli kumtumikia Mungu, kusimama upande wa Mungu. Si kama watu wengine wa leo wanajua Mungu saa ile tabu imepatikana, wanajua maombi saa ile tabu imepatikana. Hawa wanasema twende maombi, mambo mengine yakishindikana jaribu maombi. Hawa si watu wa kujaribu maombi, wanajua hata asipokuja bado tumemheshimu. Mwisho kabisa wanaheshimiwa na Bwana. Kitabu cha Samueli wa kwanza inasema God honors his people, those who honor him. God honors his people, those who honor him. Hawa ni watu ambao wanamheshimu Bwana, si kwa sababu amewatendea ama wanatarajia atawatendea. Are you getting me? Hapana, si ya kwamba lazima watendewe. Kama vile nasikia watu wakisema, Baba tunakuomba tukienda Nairobi tusipopata ajali ukitufikisha tutakushukuru. Ni kama wanasema tukipata ajali hakuna shukrani. Did you get what I said? Watu ambao wana bargain na Mungu. Sasa hawa ninakuambia watu wanao dwell in the secret, ambao benefit with the secret of the sacred place, ni watu ambao hawakuanza na bargain na Mungu, walikuja wakasarenda kwa Mungu, walikuja kwa kumwamini, walikuja kwa sababu wanamjua, wanamuelewa. Hallelujah. Na hapa ndipo unaona kuna watu wanapoingia maombi wanapata muujiza mara moja, na kuna wengine itawabidi wang'eng'ane. Ni kama mbingu imefungika, ni kama mbingu haielewi wamekuja maombi, mpaka wengine wanakuwa desperate wanaenda. Lakini kuna watu ambao wana relationship na huyu Mungu, ambao walimpenda mbele. Hallelujah. Hawakuji kwake sababu ya kile wanatafuta kwa mfuko wa Mungu, wanakuja kwake kwa sababu mioyo yao waliitoa wakaipeana. So in simple, hawa ni watu wale wamesurrender mioyo yao kwa Mungu. Hakuna mtu amesurrender moyo wake kwa Mungu, amejitolea kwa Mungu, ambaye Mungu hatamtolea siri za mahali pa siri, sababu yeye ndio udwell katika mahali pa siri. Hiyo ni kusema si mahali common ati kila mtu akikimbia kimbia anaenda. Let me tell you something. Let me say something honestly. Kuna watu ambao wanajuana na Mungu na level ingine. Ni kama vile sasa wengine hapa wananijua kidogo, wengine wananijua sana, lakini kuna wale wanakaa na mimi kama mama pastor, hao wananijua. Hata watakagi protocol akija kwangu, lakini wewe pengine utaambiwa ngoja kidogo. Kwa Mungu kuna kuwa namna hiyo. Kuna watu wale ambao wameingia katika uvuli wa mwenye enzi. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Ndipo tupo wale wamekuja saa hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale wana dwell in the shelter of the Most High. Wanakaaga, si wakaenda wakirudi, wanakaaga hapo. Hata kutoka Mizpah wanakaaga hapo. Uhusiano na huyu Yesu is assured. Hallelujah. Wakienda milimani wako na yeye. Wakienda wapi wako na yeye. Siku za furaha wako na yeye. Siku za shida wako na yeye.
Sasa hata hawa kuingia hapa, wanaingia tu mahali ambapo ni kawaida kwao. They dwell under the shadow. Hawa ndio ambao Mungu watolea siri zake. Zaburi I think 25 inasema the secret of God is with them that seek him. Siri za Bwana. Kiswahili kinasema hivi, napenda Kiswahili kuliko Kiingereza, inasema siri za Bwana zinao wale wamchao Bwana. Those who fear the Lord. Those who fear the Lord. Wale ambao wanainamilia Bwana, wale wananyenyekea Bwana, hawa ndio wamepewa ruhusa kuwa beneficiary wa siri za Mungu. Kama uko hapa mnajuana na Mungu sababu ya need, geuka kutoka siku ya leo so that you enjoy this life. Hii life inakuwa so enjoyable ya kutembea. Hallelujah. Ya kutembea na Mungu inakuwa so enjoyable. Ukitana upande hii presence iko, ukitana upande hii presence iko, ukiangalia nyuma presence iko, inakufunika kama wana wa Israeli jangwani walifunikwa na wingu usiku na mchana. Hallelujah. Hawa ndio ambao wanafunuliwa siri za Bwana, vile Mungu utenda mambo. The secret of God is with them that seek. Kiswahili inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Hawa ndio ambao wanajulishwa agano la Mungu. Hawa ndio ambao wanajua these secrets. Hallelujah. Kwa hivyo niko katika point hii, wandugu na wadada, ya kwamba si wote wanapokea hii neema, lakini iko tayari kwa kila mtu aaminie. Hii neema is free kwa yeyote aaminie. Yoyote atabwaga moyo wake mbele za Bwana, yeyote ambaye atainua imani yake mbele za Bwana. Ndugu na wadada, watu wale ambao utembea pamoja na huyu Yesu, hawa ndio benefit katika agano la Bwana. Kuna level ya agano ambayo wengine ubenefit na wengine hawa benefit. Kuna level ya covenants za Mungu. Hallelujah. Wengine ubenefit lakini wengine hawa benefit. Muko nao lakini they don't enjoy the benefit of God's covenant, kwa sababu kuna mahali hawajaingia. Kwa hiyo njia nimesema ya kusurrender mioyo yao kwa Bwana, kuweka matumaini yao kwa Bwana, kumwamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ndiposa Wakolosai 4 mstari wa 2 Paulo anasema continue earnestly in prayer, being vigilant in it in prayer. Hallelujah. Hii ni kitu ya kuipigania. Hii ni kitu ya kuipigania. Hii ni kitu, wa ndugu na wadada, you force your mind to be vigilant. Kuwa vigilant ni kuwa alert. Yes. Si tukimaliza hii maombi umeenda, fikira imesahau. Hapana. Hawa ni wale watu ambao mawazo yao na fikira zao hukaa zikiwa alert, wakiwa ni watu ambao mawazo yao iko wazi mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, hao ndio benefit the secret of the sacred place. Hapo ndio nimesema kuwa tu mtu wa dini haiwezi kukuingiza in the sacred place. Kuwa tu mfuasi wa dini fulani haiwezi kukuingiza. Inahitaji personal commitment. Hallelujah. Inahitaji personal commitment. Wewe unajicommit allegiance yako kwa huyo Mungu, kwa huyo Yesu. We are living in a very interesting era today whereby Christian, they think they can get it for free. Sawa, the gospel is free. Lakini wandugu na wadada, nataka kuambia ina gharama yake upande wa kiroho. Kupea apostle ama pastor pesa akuombee haiwezi kukusaidia, haiwezi kukuingiza in the sacred place. Najua mapasta wengine nataka nikisema hivyo, but this is the truth. Hapana itisha watu pesa, haiwezi kuwasaidia. Wacha kudanganya watu bwana, wacha kuwatolea maunabii za uongo. Waambie namba moja, waungame dhambi zao. Namba mbili, wajicommit kuishi katika Yesu Kristo, wampende Yesu, wamwamini Yesu, wasurrender kwa huyu Yesu, watembee na huyu Yesu.
Uvuli wa Bwana automatic utakuwa juu yao. Hallelujah. Uvuli wa Bwana utakuwa juu yao. Leo nikimaliza nakuja kutangaza ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anataka tuingie. Hapo mahali ndipo ambapo mambo operate katika level ambayo wanadamu hawezi kuelewa na mpaka mapepo haiwezi kuelewa. Nirudie mfano wangu wa Simon Peter katika Acts of the Apostles chapter 12. Ya kwamba askari walikuwa mlangoni, walikuwa na kifunguo mfuko, lakini hawakuelewa milango ikifunguka. Unajua milango ya gereza ni ya chuma. Kwa nini hawakusikia kelele? Kwa sababu things were being operated in the sacred place. We are in the same room. Hallelujah. Breathing the same oxygen. But our spirits are operating on different parameters. Dunia yangu ni tofauti kabisa. Unaweza ona nikitembea na huu mwili na wewe unatembea na mwili, lakini hatuko pamoja. Hata ukiona tukiwa hii dunia hatuko pamoja. Haya haya. Hatuko pamoja. Hata ukisema tuombe tuite watu wa dini fulani na wale, maombi yote haifikagi mbinguni njia moja. Mwingine alisema unajua kanisa ni kama meiterero, hii inaenda hii. Nikamwambia hakuna, iko meiterero ingine haifunganishagu na yangu. If you know what I mean. Ati ni mambao zile zinajengaga nyumba zitakutana. Hakuna, kuna zingine hazikutanagi. Hakuna wakati mafuta na maji taungana, na basi hakuna wakati dhambi na utakatifu zitaungana. Hakuna, usidanganywe na watu. We tangaza mambo yako vile unataka, lakini tutafika mahali patatakikana malaika ambayo uoperate in the sacred place. Utaona nikitolewa nitakuacha. Si kujipeleka mbele, sababu I'm sure of whom I believe. Me, I'm sure whom I believe. I'm sure whom I pray. Najua yeye ni mwaminifu, hawezi kuniwachilia. Hallelujah. Hata wewe uliyekuja maombi hautawachiliwa. So I'm on this point ili nimalize kwamba ndugu na wadada, Petro alikuwa rumu moja na maaskari, lakini they were not under the same authority, under the same power. Hapana, they were not. They were in the same geographical area na Herode. Herode alikuwa ni mfalme wa ufalme wake, lakini kulikuwa na ufalme mwingine katikati ya huo ufalme wake. Watu mpaka tusichana tunaombea rumu fulani, lakini ufalme ya hawa waombezi ulikuwa na nguvu kushinda wa Herode. Analala nyumba ya Gold Palace, wale wanaweza kuwa nalala ya matope, lakini wakati wa kukombolewa na the power of the sacred place, yeye alikuliwa na wadudu wamesimama. Watu kuliwa na wadudu wakikufa. Herode alikuliwa na wadudu wakiwa uhai. No, you need to understand how things are. The same geographical area, the same town, lakini waombezi walikuwa na dunia ingine, nguvu zingine zilikuwa zina operate. Leo nimekuja kukuambia wandugu na wadada, hata sasa utatoka Mizpah, sasa utatoka nyumba hii ya maombi, ujue ya kwamba unapropeliwa, unaendeshwa, unasimamiwa na nguvu wanadamu hawezi kuzielewa. Herode hakuelewa. Haleluya. Hakuelewa nini imeendelea mbele. Aliua maaskari, haikumsaidia, lakini hizo nguvu za hiyo maombi zilimfanya akuliwe na wadudu. Hata wadudu, I mean, hata maadui zako hawezi kusimama na wewe. Na usipige roho, usipige roho. Nguvu za mbinguni zinaleta judgment which is unreversible. Usicheze na watu ambao wanalindwa na siri za mahali pasiri. Panaitwa pasiri kwa sababu si kila mtu ana accessigi. Nirudie mara ya tano ama ya sita. Ni wale tu kama wewe na mimi. I encourage you in Jesus' name. You are in the right place. You are doing the right thing. May the Lord bless you. Maombi haya yako ya kuinue, ya kutenge na wale wengine popote utakapokuwa, utakapoenda, ya kutenge. Na kutoka sasa anza kuwitness miracles za Bwana. Anasema atatuma malaika. Anza kuwitness Mungu akikutumia malaika wherever you are, katika shida zako. Biblia inasema ukiteleza hautaanguka, atakutumia malaika. Naomba katika jina la Yesu mambo haya uwaone na macho yako na adui zako waone na macho yao. Enjoy the secret of the sacred place in Jesus' name. Inua mikono yako, simama katika jina la Yesu. I pray for you in Jesus' name. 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 I pray for you. I pray for you. I pray for you. I make a divine declaration.
In the mighty name of Jesus, you shall not be like them. Hautaanguka kama wale, hautaumia kama wale, mambo yako hayatawachwa kama yale. Biashara yako kule imeanguka, itainuliwa na Bwana na njia ya kimeujiza. Chochote shetani ameiba kitarejezwa mara saba in the mighty name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, pale shetani ameharibu, kuna nguvu za Bwana zipite mbele zikitengeneza njia in the mighty name of Jesus. Leo na kuombea in the mighty name of Jesus, kivuli cha mwenye enzi kikae juu yako. Utaona wengine 10,000 wakianguka, wewe hautaanguka, hautaanguka in the name of Jesus. Hata mishale inayoruka usiku kama tauni haitakuguza in the mighty name of Jesus. Siri za ulinzi, siri za ulinzi, siri za ulinzi wa Bwana uliolinda Petro ziwe juu yako in the mighty name of Jesus. May you enjoy the secret of the sacred place in Jesus' name. Hallelujah.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.